Once again, I would like to say thank you very much,
Mara nyingine tena ningependa kusema asante sana
Apostle Lillian,
Mtume Lilian
with your husband, Apostle Ndegi.
pamoja na mume wako Mtume Ndegi.
He called me yesterday. We had a good time. We talked.
Nilimpigia simu jana tukawa wakati alinipigia jana tukaongea,
He called me. We talked. And we thank God for what God is doing.
na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho anakifanya.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father, we are in your presence. We thank you for the blood of Jesus
Baba, tuko katika uwepo wako, tunakushukuru kwa damu ya Yesu
over this place.
juu ya mahali hapa.
We take authority in the name of Jesus
Tunachukua mamlaka katika jina la Yesu
as we bring forth the word of God.
tunapolileta neno lako.
Speak to our hearts.
Zungumza na mioyo yetu, tupeleke katika viwango vipya katika jina la Yesu.
Take us to new levels. In Jesus' name, amen.
Amen.
Turn with me to the book of Genesis chapter 34.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo 34.
Genesis 34.
Mwanzo 34.
We will read verse 10.
Tutasoma mstari wa 10.
And I will dwell on this verse
Na nitadumu katika mstari huu
up to Sunday.
mpaka Jumapili.
Amen.
Amen.
I'll be only talking about one verse.
Nitazungumzia mstari mmoja tu.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Today, verse 10.
Leo mstari wa 10.
Tomorrow, verse 10.
Kesho mstari wa 10.
Sunday, verse 10.
Jumapili mstari wa 10.
So I'll only be talking about Genesis 34, verse 10.
Kwa nitazungumzia tu Mwanzo 34 mstari wa 10.
So I introduce it tonight.
Kwa leo naitambulisha.
Genesis 34, verse 10.
Mwanzo 34:10.
You can settle among us. The land is open to you. Live in it. Trade in it. And acquire property in it.
Nanyi mtakaa nasi, na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo.
That's what I'll be sharing with you.
Hicho ndio ambacho cha kushirikisha.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
this scripture is loaded.
hili andiko limejaa.
And what you find in this scripture, number one, settle down.
Na unachokipata katika andiko hili, jambo la kwanza, kaa.
Number two, the land is open.
Jambo la pili, nchi iko wazi.
Number three, trade in the land.
Jambo la tatu, fanyeni biashara ndani ya nchi.
Number four, acquire properties
Jambo la nne, pateni mali
in the land.
katika nchi.
So the children of Israel, the children of Jacob, they are on a journey.
Kwa hiyo wana wa Israeli, wana wa Yakobo wako safarini.
Somehow, something bad happens.
Kwa namna fulani kitu kibaya fulani kikatokea.
One of the daughters of Jacob
Mmoja wa mabinti wa Yakobo akawa
is harassed by Shechem.
amefanywa vibaya kule Shechem, amebakwa
She's raped. And the brothers are so annoyed.
na makaka zake wakawa wamekasirika sana.
But this gentleman really wants to marry Dinah.
Lakini huyu ndugu alikuwa anamtaka sana kumuoa
Dinah. Dinah.
Dina, alikuwa
He really wanted to marry.
alitaka kumuoa Dina.
And then the father of the gentleman
Alafu baba wa huyo kijana anakaja akasema
comes and says, my son is very interested.
kwamba kijana wangu anataka sana kuwa anataka kuoa binti yako.
He really wants to marry your daughter. And then he says the following words, settle among us.
Alafu anasema maneno haya yafuatayo kwamba kaeni kati yetu.
The land is open to you.
Nchi iko wazi kwenu.
Trade in the land
Fanyeni biashara katika nchi
and acquire property.
na mpate mali.
In fact, he says, settle down.
Hasa anasema kaeni, nchi iko wazi, ishini, fanyeni biashara na mpate.
The land is open. Live, trade, and acquire. Live, trade, and acquire property.
Ishini, mfanye biashara na mpate mali.
Settle down,
Kaeni,
live, trade, and acquire property.
muishi, mfanye biashara na mpate pia mali.
I'm bringing the message to the church.
Ninaleta ujumbe kwa kanisa.
Why the church?
Kwa nini kanisa?
Why believers do not go far?
Kwa nini waumini hawaendi mbali?
Why we have no impact in our nations?
Kwa nini hatuna athari katika taifa letu?
And I'll tell you why.
Na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu jambo la kwanza, hatujakaa.
Because number one, we have not settled. Number two, we are not living.
Jambo la pili, hatuishi.
Number three, we are not trading.
Jambo la tatu, hatufanyi biashara.
Number four, we are not acquiring property.
Jambo la nne, hatupati mali.
Properties.
Ardhi au majengo.
Exactly.
Yeah.
Let's begin with the message, settle down.
Wacha tuanze na huu ujumbe, kaeni.
There are so many people, everything starts with settling down.
Kuna watu wengi sana, kila kitu kinaanza na kukaa.
Settling down, it's not sitting down.
Kukaa, kuketi sio kukaa.
You can be seated, but not settled.
Unaweza kuwa umekaa lakini haujatulia.
The reason why many people are not breaking out, it's because they are not settled.
Sababu ya kwa nini watu wengi hawaendi mbali ni kwa sababu hawajatulia.
Because of what I call a wandering mind,
Kwa sababu ya kile ambacho mimi nakiita akili inayowazawaza, inazunguka, roho ambayo inazunguka zunguka.
a wandering spirit. People are not settled.
Watu hawajatulia.
Do you know that you can be in a marriage but not settled?
Unajua kama unaweza kukaa katika ndoa lakini hujatulia.
You can be with your husband, but you are not settled.
Unaweza kukaa na mume wako lakini hujatulia.
You can be with your wife, but you are not settled.
Unaweza kukaa na mke wako lakini hujatulia.
You are always thinking, one day I'll leave this man.
Mara zote unafikiria siku moja nitamwacha huyu mwanaume.
One day.
Siku moja
He will come and they will not find me.
atakuja na hata nikuta hapa.
You are there, but not settled.
Uko pale lakini hujatulia.
Not only that, there are some people in the church, they sing in the choir, they come to church, but they are not settled in the church.
Na sio hivyo tu, kuna watu ndani ya kanisa wanaimba kwenye kwaya, wanakuja kanisani lakini hawajatulia ndani ya kanisa.
God cannot build on any man that is not settled.
Mungu hawezi kujenga kwa mtu yoyote ambaye hajatulia.
You can be in business, but you are not settled in your business, in your project.
Unaweza kuwa katika biashara lakini hujatulia katika hiyo biashara yako, katika huo mradi wako.
You can have a vision, but you are not settled in that vision.
Unaweza kuwa na maono lakini haujatulia katika hayo maono.
You are working, but you are not settled.
Unafanya kazi lakini haujatulia.
But I declare to you, time for your settlement has come.
Lakini natamka kwako, muda wako wa kutulia umefika.
Time for your settlement has come.
Muda wako wa kutulia umefika.
The devil is a liar.
Ndiye shetani ni muongo.
God is settling you down.
Mungu anakutuliza.
You must be focused on what God has called you to do.
Ni lazima uwe makini, maanishe katika kila ambacho Mungu amekuita kufanya.
If you are an apostle, be focused.
Kama wewe ni mtume, wewe ni kutilia maanani.
If you are a prophet, be focused.
Kama wewe ni nabii, maanisha
Whatever God has called you to do, settle down.
chochote ambacho Mungu amekuita kufanya, tulia chini.
Tell your neighbor, settle down.
Mwambie jirani yako tulia.
Tell your neighbor, settle down.
Mwambie jirani yako tulia.
Tell your neighbor, settle, settle, settle down.
Mwambie jirani yako tulia, tulia, tulia.
Ladies and gentlemen, settle down.
Mabibi na mabwana, tulia.
Then the Bible says, the land is open to you.
Biblia inasema nchi iko wazi kwenu.
And I came to tell you, Tanzania is open to you.
Na nimekuja kuambia Tanzania iko wazi kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Dar es Salaam is open to you.
Dar es Salaam iko wazi kwako.
Tanzania is open to you.
Tanzania iko wazi kwako.
Do you know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
It means opportunity.
Inamaanisha fursa.
There are so many opportunities that the church is not seizing.
Kuna fursa nyingi sana ambazo kanisa haijavikamata.
And we are busy complaining.
Na tuko tuna muda mwingi wa kulalamika kwamba hao Wachina wanakuja, wanachukua mashamba yetu, wanachukua ardhi yetu, wanafanya mambo haya yote.
These Chinese are coming. They are taking our farms. They are taking our lands. They are doing all these things. But you yourself, the land is open.
Lakini wewe mwenyewe, nchi iko wazi, lakini kuna kitu ndani yako
But there is something in you. You have not seized the opportunity.
haujaichukua ile nafasi, hujaikamata ile nafasi.
The land is open.
Nchi iko wazi.
In other words, yesterday we learned Rehoboth.
Kwa maneno mengine, jana tulijifunza Rehoboth.
The Bible says God has given us room in the land and we will flourish.
Biblia inasema Bwana ametupa nafasi katika nchi na tutastawi.
Therefore, today we are saying the land is open for you.
Kwa hiyo leo tunasema nchi iko wazi kwako.
The land is waiting for you.
Nchi inakusubiri wewe.
Tanzania is waiting for the manifestation of the sons of God who will shine, who will make a difference in business, who will make a difference in the economy, who will make a difference.
Tanzania inakusubiri kwa udhihirisho wa wana wa Mungu. Nani ambaye atafanya tofauti katika biashara, ambaye ataleta tofauti katika uchumi, ambaye ataleta tofauti.
The land is open.
Nchi iko wazi.
If you do not rise, no one else.
Kama wewe hujainuka, hakuna atakayeinuka.
No one else.
Hakuna atakayeinuka.
The Bible says, settle down.
Biblia inasema kaeni,
The land is open.
nchi iko wazi.
And then it says, live in it.
Na alafu inasema ishini ndani yake.
I love this.
Napenda hii.
Live in the land.
Kaeni ndani ya nchi.
But after he says live in the land,
Lakini baada ya kusema kaeni ndani ya nchi, alafu inasema msikae tu, fanyeni biashara ndani yake.
then he says, don't just live. Trade in Aha. That's where the problem is.
Hapo ndipo tatizo lilipo.
That's where the problem is.
Hapo ndipo tatizo lilipo.
Many of you, you are living in Tanzania.
Wengi wenu mnaishi Tanzania, mnaishi katika ardhi hii,
You are living in this land, but you are not trading in it.
lakini hamfanyi biashara.
And I'm going to stay there.
Na nitakaa hapo.
I told you I'm sharing on verse 10 up to Sunday.
Nimesema na kushirikisha kukaa mpaka Jumapili.
So you can live in the land and not trade in the land.
Kwa unaweza kuishi katika nchi na usifanye biashara katika nchi.
So this evening, I'm sharing on the word trade from the Bible.
Kwa jioni ya leo na kushirikisha neno fanya ni biashara kutoka kwenye Biblia.
Trade.
Biashara.
You cannot change your lifestyle.
Huwezi kubadilisha mtindo wako wa maisha.
You cannot change your status if you do not understand this.
Huwezi kubadilisha cheo chako kama hujaelewa hili.
A believer, a Christian, shall not live by salary.
Muamini, Mkristo hataki kuishi kwa mshahara tu.
Your salary is just too small.
Mshahara wako ni mdogo mno.
Salary is determined by your boss,
Mshahara unategemeana na bosi wako, yule mwajiri wako.
by your employer. But income is determined by God.
Lakini kipato Mungu anakutegemeza.
Say it again.
Mshahara unatokana na bosi wako, lakini kipato kinatokana na Mungu.
Many of you right now, you don't like what you are going through because you have not understood the scripture.
Wengi wenu sasa hivi hampendi kile ambacho mnapitia kwa sababu hamjaelewa maandiko.
You are living in a land and you are not trading in the land.
Mnaishi katika nchi alafu hamfanyi biashara katika nchi.
And when the Chinese come, you complain.
Na Wachina wanapokuja mnaanza kulalamika.
When the foreigners come, you complain.
Wageni wanapokuja mnaanza kulalamika.
Because when they come, they begin to trade in the land.
Kwa sababu watakapokuja wanaanza kufanya biashara katika nchi.
And they become billionaires.
Alafu wanakuwa mabilionea.
Many of them, they don't come with any money.
Wengi wao hawaja na fedha.
They come with project proposals.
Wanakuja tu na miradi.
They visit our banks.
Wanaenda kutembelea mabenki yetu, wanapata mikopo.
They get loans. And they begin to make money.
Hapo wanaanza kutengeneza fedha.
You live in Tanzania and the land is open and there are so many opportunities, but you have never seized because you were trained.
Wewe unaishi Tanzania na nchi iko wazi na kuna fursa nyingi sana, lakini hujawahi kuikamata kwa sababu
You were trained and raised to live on a salary.
Kwa sababu ulikuwa umefundishwa na kukuzwa kuishi katika kwa mshahara tu.
And I'm not saying there is anything wrong with a salary, but it is too small for you.
Na sisemi kama kuna kitu kibaya kuhusiana na mshahara, lakini ni mdogo sana kwako.
I say it is too small for you.
Nasema ni mdogo sana kwako.
I say it is too small for you.
Nasema ni mdogo sana kwako.
Now let me push it very hard.
Wacha niende niisukume zaidi.
Let me push it very hard.
Wacha niisukume zaidi.
Can I push it hard?
Naweza nikaisukuma zaidi?
Can I push it hard?
Naweza nikaisukuma zaidi?
Can I push it hard?
Naweza nikaisukuma zaidi?
It is total witchcraft to live by a salary.
Ni uchawi kabisa kuishi kwa mshahara.
And I will prove it to you.
Na nitakuthibitishia.
What is witchcraft?
Uchawi ni nini?
Witchcraft is control.
Uchawi ni kumilikiwa ama kuongozwa.
Control.
Kuongozwa.
Domination.
Utawala, kutawaliwa.
Manipulation.
Udanganywa.
Why do I say it is witchcraft?
Kwa nini nasema ni uchawi?
He that gives you a salary, if that's what you live by, controls your status.
Yule ambaye anakupa mshahara, kama hicho ndicho ambacho unaishi kwacho, Anaiongoza hali yako.
He controls your status.
Anaongoza hali yako.
You go to the shop.
Unaenda dukani,
You like a shoe,
unapenda kiatu,
like the shoe my brother is wearing here, and my sister there.
kama kiatu askofu anachokivaa hapa, Na dada yangu pale.
You like it so much.
Umekipenda sana.
And they tell you $100.
Na wanakuambia hicho ni dola 100.
You like it.
Umekipenda.
So you look at your salary.
Sasa unaangalia mshahara wako, unasema hapana, siwezi kukipata hicho.
You say, no, I cannot afford. But you really want it.
Lakini unakipenda sana.
But you look at the salary.
Lakini unaangalia mshahara.
So what is controlling you?
Sasa nini kinakuongoza pale?
Your salary.
Mshahara wako.
You go to a school.
Unaenda shule, unatafuta shule ili kupeleka watoto wako, Na unaipenda.
You are looking for a school to take your children. And you like it. And then they say $500 per term.
Alafu anakuambia dola 500 kwa term.
You really like it.
Umeipenda shule.
Again, you look at your salary, which is $200.
Na unaangalia mshahara wako ambao ni dola 200.
You say, I cannot afford.
Unasema siwezi hii shule.
You look for a house where you want to stay.
Unatafuta nyumba ambako unataka kuishi, na wanakuambia dola 100.
And they tell you $100. And then you look at your salary, $300.
Na unaangalia mshahara wako dola 300.
You say, I cannot manage.
Unasema siwezi.
So who is ruling your life?
Kwa nani anaongoza maisha yako?
Who is controlling your life?
Nani anatawala maisha yako?
Do you know the one who is doing it?
Unajua nani anafanya hivyo?
It is your salary.
Ni mshahara wako.
Not really your salary.
Sio mshahara wako hasa.
It is your employer.
Ni yule mwajiri wako ambaye anakupa huo mshahara.
The one who gives you the salary rules your life and rules your status and determines your standard.
Anatawala na kuongoza maisha yako. Na anaiongoza hali yako. Na
Determines your standard.
anaitambua hali yako.
He determines.
Anaamua.
Anakuwekea, yes, exactly.
Yeah.
Am I saying a salary is bad?
Nasema kwamba mshahara ni mbaya?
No.
Hapana.
A salary should only be a fraction part of your income.
Mshahara inabidi iwe sehemu tu ya kipato chako,
Not the income.
sio kipato.
Because God blesses the work of your hands.
Kama Mungu anabariki kazi za mikono yako, anabariki kazi za mikono yako.
He blesses the work of your hands. Listen.
Sikiliza.
I am bringing something that will really change your mind.
Naleta kitu ambacho kitabadilisha kabisa akili yako.
Change your life.
Kitabadilisha maisha yako.
And the Bible says, settle down.
Na Biblia inasema, kaeni.
The land is open.
Nchi iko wazi.
Live in the land.
Ishini ndani ya nchi.
And trade.
Na mfanye biashara.
Trade.
Fanyeni biashara.
My daughters, the firstborn, she's in Malawi, married there, she's an accountant.
Mabinti zangu, wa kwanza yuko Malawi, ameolewa kule, Ni mfanyabiashara.
The second born, she's married In Zambia.
Wa pili ameolewa Yuko Zambia.
She's an accountant.
Yeye pia ni mhasibu.
The third born, she's also married.
Watatu ameolewa pia.
She's a medical doctor in Zambia.
Ni daktari kule Zambia.
The fourth one, she's studying medicine.
Wanne anasoma mambo ya udaktari.
She's in the fourth year in Europe.
Yuko katika mwaka wake wa 4 kule Uingereza.
Right now she's at home because of this lockdown.
Sasa hivi yuko nyumbani kwa sababu ya hii lockdown.
So I said to her, my girl, where you are in Europe, it's very easy.
Kwa hiyo nikamwambia, binti yangu, ulipo sasa kule Uingereza, Ni rahisi sana.
You have told me the phones, iPhones, these phones are very cheap.
Umeniambia kwamba zile simu, hizi simu ni bei rahisi.
And you are, please give it just like the way it was, because I need to hear myself. And you come back.
Na unakuja unarudi.
I send you money. I send you pocket money.
Ninakutumia fedha. Ninakutumia fedha kutumia.
You cannot buy two iPhones.
Uweze kununua iPhone 2.
So that when you come here, you just add $30 on each.
ili kwamba utakapokuja huku, Ukaongeza dola 30 tu katika hizo simu.
And people will easily buy.
Na watu watanunua kirahisi.
You already have your $60 as profit.
Tayari una dola zako 60 pale Kama faida.
Instead of asking from me, your father,
Badala ya kuniomba mimi baba yako Kwa hiyo dola 60.
for $60. Do you know why?
Unajua kwa nini?
We have not taught our people.
Hatujafundisha watu wetu.
They live in the land, but they don't trade in the land.
Wanaishi katika nchi, Lakini hawafanyi biashara katika nchi.
I don't believe in miracle money.
Siamini katika fedha za kimiujiza.
That gospel is from hell.
Hiyo inatoka kuzimu.
I believe.
Ninaamini.
The Bible says God blesses the work of your hand.
Biblia inasema Mungu anabariki kazi za mikono yako.
Deuteronomy chapter 8.
Kutoka 8.
Deuteronomy 8.
Kumbukumbu la Torati 8.
Verse 18.
Mstari wa 18.
The Lord gives you ability to produce wealth.
Inasema Bwana anakupa uwezo wa kuzalisha Utajiri.
If I have seen people, excellent.
Kama nimeona watu,
If I have seen people, if I have seen people who are lazy, please forgive me.
kama nimeona watu, kama nimeona watu ambao ni wavivu, Tafadhali nisamehe.
They are found in the church.
Wanapatikana kanisani.
They are found in the church.
Wanapatikana kanisani.
How do you live in a land like Tanzania
Unawezaje kuishi katika nchi kama Tanzania, hapa Dar es Salaam,
and Dar es Salaam, and you are just folding your legs?
Alafu unakunja tu nne?
I was in America, and a friend of mine said to me, "Brother, here in America, there's a lot of money.
Nilikuwa Marekani, na rafiki yangu akaniambia, ndugu yangu, hapa Marekani Kuna fedha nyingi, Fedha nyingi.
A lot of money. All you need is an idea."
Unachohitaji tu ni wazo.
An idea.
Wazo.
So you know what I did, my brother?
Kwa unajua nilichofanya kaka yangu?
You know what I did?
Unajua nilichokifanya?
I came up with an idea.
Nikaja na wazo.
I looked at my friends.
Nikawaangalia marafiki zangu.
I looked at my neighbors.
Nikawaangalia majirani zangu.
I looked at their lawn.
Nikaangalia zile bustani zao.
It's not done.
Haijawekwa vizuri.
They have no time.
Hawana muda.
So I came up with a brochure.
Kwa nikaja nikatengeneza kipeperushi.
I said I can do a business.
Kwamba naweza kufanya biashara.
I formed a company to prepare the lawn, to cut the lawn.
Nikatengeneza kampuni Kwamba kukata majani, kampuni ya kukata majani.
And I said, "Would you be interested?
Kwa nikasema kama utataka, Nikaweza nitakata majani yako.
I maintain your lawns." They were very excited.
Wakawafurahia sana.
And I started a company, brother.
Alafu nikaanza kampuni ndugu yangu.
And I bill them.
Na alafu nikaanza kuwachaji.
And I've got money, brother.
Na sasa napata fedha.
All you need here, brother, is an idea.
Unachohitaji ndugu yangu ni wazo.
Hello?
Hello.
Turn with me to the book of Ecclesiastes.
Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha
Ecclesiastes chapter 11.
Mhubiri 11.
Can you read verse Verse 1.
Mstari wa kwanza inasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi.
Verse 2.
Mstari wa pili, uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Wow.
Mstari wa 3.
Okay, just there.
Okay.
We'll be moving. I like it the way it comes out in Good News.
Ninapenda inapokuja katika kama habari njema.
Good News version.
Katika tafsiri ya habari njema.
You can go and check it out.
Unaweza kwenda kuiangalia wewe mwenyewe.
The Bible says, invest your money
Biblia inasema, anasema wekeza fedha zako
in foreign trade, and one of those days you will make a profit.
Na katika siku zijazo utatengeneza faida.
Invest.
Wekeza.
Believers have no mind and heart.
Waamini hawana ufahamu wote ndani ya mioyo yao.
They don't want to invest.
Hawajui jinsi gani ya kuwekeza.
For verse 1 says, invest your money.
Kutoka mstari wa kwanza anasema wekeza fedha zako.
And the Bible says, put your investments in several places.
Na Biblia inasema weka uwekezaji wako katika mahali pengi pengi,
Because you never know what kind of bad luck you are going to have in this world.
kwa sababu hujui balaa gani itakuja juu ya nchi, Kama corona.
Like Corona. It's in the Bible.
Iko katika Biblia.
Invest in various places.
Wekeza sehemu mbalimbali.
Because you do not know which one will do well.
hata kama hujui nini itafanya vizuri zaidi, Na hujui.
And you do not know. Now there are some people who have invested, but they have only invested in one area.
Sasa kuna watu wamewekeza, lakini wamewekeza katika eneo moja tu.
God bless you.
Mungu akubariki.
But there are others who have not invested in anything.
Lakini kuna wengine ambao hawajawekeza katika chochote.
How do you live in a land without trading in the land?
Unawezaje kuishi katika nchi bila kufanya biashara katika nchi?
No, it's not right.
Hapana,
I know you are waiting to go to heaven.
Najua unasubiri kwenda mbinguni.
Sisi tunaenda mbinguni. Yes, we are all going.
Ndio, wote tunakwenda.
But before we go to heaven, we are all here.
Lakini kabla kwenda mbinguni, Wote tuko hapa.
70 years, 80 years, 90 years.
Miaka 70, miaka 80, Miaka 90.
We are all going to heaven.
Wote tunaenda mbinguni.
We have issues we have to settle.
Lakini kuna mambo ambayo inabidi tuyashughulikie.
We have to take our children to school.
Lazima tupeleke watoto wetu shule.
We have to eat well.
Lazima tule vizuri.
We have to stay well.
Lazima tukae vizuri.
We have to drive well.
Lazima tuendeshe magari mazuri.
We have to build houses.
Lazima tujenge nyumba.
We have to support the work of God.
Lazima tutegemeze kazi ya Mungu.
How is it going to happen without any trade, without any investment?
Itawezekanaje bila biashara yoyote, Bila uwekezaji wowote?
I like your silence.
Napenda ukimya wenu.
Trading, it's all about selling and buying.
Biashara hiyo inamaanisha kuuza na kununua.
And you add a markup, you get a profit.
Na kuongezea hapo Unapata faida.
Now listen.
Sasa sikiliza.
All of us here
Wote hapa
are miracle workers.
Sisi ni watenda miujiza.
Right now as I'm looking at you, I'm looking at a miracle.
Sasa hivi ninapokuangalia, Namwangalia muujiza.
You are a miracle. Do you know why?
Wewe ni muujiza. Unajua kwa nini?
Do you know why you are a miracle?
Unajua kwa nini ni muujiza?
You are a good buyer, but no one buys from you.
Kwa sababu ni mnunuaji mzuri, Lakini hakuna ambaye ananunua kwako.
Hata kama mnakaa kimya, mimi nitaendelea tu. How can you be buying and no one buys from you?
Unawezaje kununua na hakuna ambaye ananunua kutoka kwako?
You go to, you don't have ShopRite. What are your shops here? You go to your malls.
Mlimani City.
You go to Mlimani City and other.
Na zingine.
And you are so happy.
Na unafurahi sana.
You are pushing the basket.
Unasukuma Kale ka kitoroli.
And you are putting in everything.
Na unaweka kila kitu.
Sometimes you don't even know what you're putting in.
mara nyingine Hata hujui unachokiweka.
Just to fill it up.
Ili tu kujaza.
Eventually you find that you bought even some food for dogs you didn't know.
Unajikuta mpaka umenunua vyakula vya mbwa hata hujui.
And everybody is wondering, wow.
Na kila mtu anasema wow.
Okay, it's okay.
Ni sawa, hiyo iko sawa.
I have no problem for you to fill the basket.
Sina tatizo wewe kujaza hicho kikapu.
But after you have bought, from where you are buying, who is going to buy from you?
Lakini baada ya kununua kutoka huko unaponunua, Nani atanunua kutoka kwako?
How do you live such a life that is not balanced?
Unawezaje kuanzisha maisha ambayo hayana mlinganyo?
The Bible says, live in the land and trade in the land.
Biblia inasema ishi ni katika nchi na mfanye biashara katika nchi.
I'm sharing from the Bible.
Na kushirikisha kutoka kwa Biblia.
And trade in the land.
Fanyeni biashara katika nchi.
And in trading, and in trading, you invest.
Na biashara, na katika biashara Unawekeza.
And you don't invest in one.
Na uwekeze katika kitu kimoja.
The Bible says, invest in 7 places because you do not know which one will do well.
Biblia inasema iwekeza katika mahali wa saba, kwa sababu hujui mahali gani watafanya vizuri, na hujui
And you don't even know the bad luck.
baya gani litakuja.
I have never seen a millionaire by a salary.
Sijamwona milionea kupitia mshahara.
Show me one.
Nionyeshe mmoja.
No matter which direction a tree falls,
Haijalishi uelekeo gani inaangukia, itaishia hapo.
it will lie there. Read verse 4.
Mstari wa 4. Mwenye kuangalia upepo, Yes.
Upepo. Aha, kuangalia upepo, anafanyaje?
Hata panda.
Hata panda.
Yes.
Won't invest.
Hawezi kuwekeza.
Go ahead.
Inasema naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
So if you are looking at the wind
Kwa kama unaangalia upepo na hali ya hewa, hauwezi kuwekeza.
and the weather, you will not invest. So what is the Bible telling us?
Sasa Biblia inatuambia nini?
You must be a risk taker.
Lazima uwe mchukua hatua.
Trading is a risk.
Biashara ni riski.
Business is a risk.
Biashara ni riski.
Investing is a risk.
Kuwekeza ni riski.
But you should not be afraid.
Lakini usiogope.
That's why you shouldn't invest in one place.
Ndio maana inabidi usiwekeze mahali pamoja.
If that area is not doing well, at least other areas are doing well.
Kama hiyo eneo halifanyi vizuri, angalau maeneo mengine yanafanya vizuri.
But you cannot just be sitting doing nothing in a rich country like Tanzania.
Lakini huwezi ukawa umekaa tu ufanye chochote katika nchi tajiri kama Tanzania.
You cannot be waiting for the government
Uwe hutakiwi kusubiri serikali
to be bringing food on your table.
ikuletee chakula mezani pako.
The duty of any government
Kazi ya serikali yoyote ni kuongoza ama mazingira
is to facilitate an environment or create policies that will enable the citizens to flourish.
ama kutengeneza sera ambao zitawezesha wananchi kustawi.
But it's not their job to bring bread on the table.
Lakini sio kazi yako kuleta mkate kwenye meza yako.
You have to be creative.
Ni lazima uwe mbunifu.
You are a millionaire.
Wewe ni milionea.
You are a billionaire.
Wewe ni bilionea.
You are more than able.
Wewe ni Ninakuona ukiinuka.
I see you rising. I see you rising.
Ninakuona ukiinuka.
I see you making it.
Ninakuona ukiinuka.
Tanzania is rich.
Tanzania ni tajiri.
Hear the word of the Lord.
Sikiliza hata neno la Mungu.
I have prophesied over this nation several years.
Nimetoa unabii juu ya taifa hili mara nyingi.
And every word and every word has come to pass.
Kila neno na kila neno limetimia.
Now hear the word of the Lord.
Sasa sikia neno la Mungu.
10 years from now, Tanzania will be a major economy on the continent of Africa.
Miaka 10 kutoka sasa, Tanzania itakuwa nchi yenye uchumi wa juu.
A major economy.
Nchi yenye uchumi wa juu.
Not because of politicians, but because of the hand of God over this nation.
Sio kwa sababu ya wanasiasa, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu juu ya taifa hili.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
you must be a risk taker.
lazima uwe mchukua riski.
One lady came to me and said to me, I cannot start.
Binti dada mmoja akaja na akaniambia, siwezi kuanza.
I'm thinking of starting a poultry business,
Na nafikiria kuanzia biashara ya ufugaji.
raising chickens.
Kuwapa kufuga kuku.
But pastor,
Lakini mchungaji,
so, pastor, but suppose all the chickens die.
mchungaji, Sasa tafakari kama kuku wote wakifa.
I also said, suppose they don't die.
Na mimi nikasema, tafakari wasipokufa.
So on which side are you?
Kwa hiyo uko upande gani?
I say, on which side are you?
Nikasema uko upande gani?
Suppose they die.
Wewe fikiria kama wakifa.
I also said, suppose they don't die.
Mimi nikasema fikiria wasipokufa.
She just laughed.
Akacheka.
Why are you believing in your failures?
Kwa nini unaamini katika kushindwa kwako?
Why should you believe in your fears?
Kwa nini unaamini kwa hofu zako?
I break every spirit of fear.
Ninavunja kila roho ya hofu.
I break every spirit of fear.
Ninavunja kila roho ya hofu.
I declare you are stepping out.
Ninatamka kwamba unavuka.
I declare you are stepping out.
Ninatamka kwamba unavuka.
I declare you are stepping out.
Ninatamka kwamba unavuka.
You are going in a level where you have never been.
Unaenda katika viwango ambako hujawahi kuwa.
I declare the coming 10 years, the coming decade, the coming decade, the coming 10 years are years of great investments
Ninatamka miaka 10 ijayo, miaka 10 ijayo, muongo mmoja ujao, muongo miaka 10 ijayo ni miaka ya uwekezaji wa ukuu katika maisha yako.
in your life. I know right now you may have nothing, but I declare to you, you are starting.
Najua sasa hivi unaweza kuwa hauna kitu, lakini natamka kwako, umeanza, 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 kwa sababu Mungu anaangalia juu ya kazi zake ili kulitimiza.
You are starting. You are starting. You are starting. Because God watches over his word to fulfill it. Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
So amen.
Sema amen.
I'm looking at a millionaire.
Ninamwangalia mamilionea.
I'm looking at a billionaire.
Ninamwangalia bilionea.
I'm looking at a billionaire.
Ninamwangalia bilionea.
They shall be found in the church.
Watapatikana kanisani.
Sit down.
Keti.
10 years from now, you know what?
Miaka 10 kutoka sasa.
We shall be talking of billionaires in the church.
Unajua nini? Tunazungumzia mabilionea ndani ya kanisa.
In the church.
Ndani ya kanisa.
In the church.
Ndani ya kanisa.
You know what I see?
Unajua ninachokiona?
Some of these billionaires, you will find them at the gate of the church as ushers.
Baadhi ya mabilionea utawakuta wamekaa kwenye mlango wa kanisa kama wahudumu.
Ushers.
Wahudumu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ushers. But a billionaire.
Wahudumu. Lakini mabilionea.
Ushers. But millionaires.
Mahudumu. Lakini mamilionea.
She parks her Benz. He parks his Prado.
Amepaki Benz yake pale. Amepaki Prado yake pale.
And he stands there welcoming people in the house of God.
Na anasimama hapo. Karibu ndani ya nyumba ya Bwana.
I declare, so shall it be.
Ninatamka, na itakuwa.
So shall it be.
Na itakuwa.
So shall it be.
Na itakuwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sit down.
Keti.
Live in the land.
Ishini ndani ya nchi.
Not just living.
Sio tu mnaamini.
Trade.
Fanyeni biashara.
I was preaching in our church last Sunday.
Nilikuwa nikihubiri kanisani kwetu Jumapili iliyoisha.
I've been with our church there for a long time now.
Nilikuwa na kanisa letu kule kwa muda mrefu sasa.
I have not been moving out.
Sijakuwa nikiondoka ondoka.
And I was saying why God says no one shall be poor.
Na nilikuwa nikisema kwa nini Mungu anasema kwamba hakuna mtu atakayekuwa maskini.
No one shall be poor among you.
Hakuna mtu atakayekuwa maskini kati yenu.
Deuteronomy 15 verse 4.
Torati 14:4.
15.
14, 15.
Yes, Deuteronomy 15 verse 4.
15:4.
No one shall be poor among you.
Hakuna mtu atakayekuwa maskini kati yenu.
Do you know why God said that?
Unajua kwa nini Mungu anasema hivyo?
So I just gave them 1 point.
Kwa nikawapa tu pointi moja.
I had 7 points, but I only preached on one.
Nilikuwa na pointi 7. Lakini nikahubiri moja tu.
And I said, do you know why?
Na nikasema, Unajua kwa nini?
Because we have an available market.
Kwa sababu tuna soko ambalo lipo wazi.
Available. This is a market.
Hili ni soko
which we have never used.
Ambalo hatujawahi kulitumia.
You are the market.
Wewe ni soko.
You are the market.
Wewe ni soko.
I was looking at my family, my budget per month, the minimum.
Nilikuwa naangalia familia yangu. Bajeti yangu kwa mwezi, Ya chini kabisa.
I don't spend less than $1,000
Huwa situmii fedha Huwa situmii chini ya dola 1,000
to make sure that the groceries, water, food, everything, not less than 1,000.
ili kuhakikisha kwamba kila kitu ndani, maji, chakula, kila kitu, Sio chini ya dola 1,000.
And there are others who spend $500 and $200.
Na kuna wengine wanatumia dola 500 Na dola 200.
But the question is, where does that money go?
Lakini swali ni kwamba hiyo fedha inaenda wapi?
My sister here, she has a saloon.
Dada yangu hapa ana saluni.
No one goes there.
Hakuna mtu anaenda pale.
We don't support each other.
Hatusapotiani.
We have plumbers here.
Tuna ndugu hapa.
Plumbers.
Tuna mafundi bomba, tuna watu wa mafundi umeme.
We have electricians. We have builders, those who build houses.
Tuna wajenzi ambao wanajenga nyumba.
But we do not hire them in the church.
Lakini hatuwapi kazi.
We go out.
Tunaenda nje.
We need to have our houses repaired.
Tunataka nyumba zetu zikarabatiwe.
Maybe electrical problem.
Labda tatizo la umeme.
We do not have data.
Hatuna data.
We don't have data of who is who in the church.
Hatuna data kwamba nani ni nani ndani ya kanisa.
We have accountants here.
Tuna wahasibu hapa.
We have people in human resource who have got their own companies.
Tuna watu katika mambo ya rasilimali watu ambao na makampuni yao.
We have sisters who have got their own pharmacies.
Tuna madada ambao wana famasi zao ambao wanauza madawa, wanauza madawa.
Drugs. They sell medicine. I can go on.
Inaenda kuendelea.
Groceries.
Masoko, maduka.
You know what we have done at our church?
Unajua tulichofanya katika kanisa letu, kanisani kwetu
At our church, we have come up with data.
tumekuja na data.
Every believer, we know what you produce, if you produce anything.
Kila muamini tunajua unazalisha nini, kama unazalisha chochote.
And we have WhatsApp groups for every area.
Na tuna makundi ya WhatsApp ya kila eneo, hata wakulima
We even have for farmers. Those who sell tomatoes, onions, soya beans, maize.
wanauza manyanya, vitunguu, soya, mahindi.
They have their own group.
Wana kundi lao, wana uongozi wao.
They have their own leadership. We have traders and marketeers.
Tuna wafanyabiashara na watu wa masoko tunawajua na namba zao za simu.
We know them. We have their phone numbers. If I want a plumber in my house, I will look at what.
Kama nikitaka fundi bomba nyumbani kwangu nitaangalia,
And all these who have put what they do,
na wote ambao wanavyovifanya
they have been vetted.
wamezalisha, wametembelewa na kiongozi kuhakikisha kwamba viwango na kiubora uko vizuri.
They have been visited by the leaders to ensure that the standards and the quality is genuine. Otherwise, we won't allow you to advertise on our group.
Vinginevyo hatutakuruhusu utangaze katika kundi letu.
We have several groups.
Tuna makundi mengi.
I am not asking you to give me money.
Sikuombi unipe fedha,
I'm not asking you to give me a favor.
sikuombi unipe,
I'm asking you to do what you always do.
na kuomba ufanye unachofanya siku zote.
But instead of taking your money to some people who are not even born again,
Kwa baada ya kuchukua fedha yako na kupeleka sehemu kwa watu wengine,
and your sister has the same product,
na dada yako anauza bidhaa hiyo hiyo,
even a better quality, why should the money go to a heathen and not your sister when we have at the available market?
ina ubora mzuri zaidi, kwa nini fedha iende kwa mbaramaki na sio dada yako? Wakati wapo, soko liko wazi.
You may talk so many things about our friends of the other faith.
Mnaweza mkaongea mambo mengi juu ya marafiki zetu wa imani nyingine, mnawazungumzia, lakini kuna kitu mnaweza mkajifunza kwao.
You talk about them, but there is something you can learn from them. When they go to worship, where they worship, they worship.
Wanapoenda kuabudu, wanapoabudu, wanaabudu.
After they finish, they are talking business.
Baada ya kumaliza wanazungumza biashara, wanazungumza network.
They are talking networks. But you, after you finish, you are still casting out demons.
Lakini wewe baada ya kumaliza tu bado unakemea mapepo,
You go home, you are still casting out demons.
unaenda nyumbani bado unakemea mapepo.
Some of you here, you have powerful business.
Baadhi yenu hapa mna biashara za nguvu, mnauza material ambazo ni za gharama sana,
You sell material, very expensive material. The wrappers.
za mavazi, hakuna mtu anayejua.
Nobody knows. Some of you are tailors.
Baadhi yenu ni mafundi,
Very good designers.
madesigner wazuri, lakini
But nobody knows you exist.
hakuna mtu anajua kwamba upo.
And in our church, you know what?
Na katika kanisa letu, unajua nini?
We have just one day.
Tuna siku moja tu, siku moja, siku moja katika mwezi ambao kila muamini
One day. One day in a month where every believer comes with a table.
analeta na meza, kuna meza,
Yes, his table.
anakuja na meza yake, meza yake
Her table. Where they display what they are selling.
ambako anaonesha anachouza na wanauza.
And they sell. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Do you know what?
Unajua kwa nini?
We are empowering the believers.
Tunawawezesha waamini.
Because of the theology and discussions and the debates,
Kwa sababu ya theolojia na majadiliano,
you are turning the house of God into trading.
kwamba mnageuza nyumba ya Mungu katika soko la biashara.
So I told them, people will always look for a reason.
Kwa nikawaambia watu watatafuta tu sababu.
I have Mzwanda, Apostle Mzwanda has been there.
Na Mtume Mziwanda ambaye ameshafika kule.
I have a lodge, a Christian lodge.
Nina lodge pale. Nina nyumba ya wageni pale ya Wakristo.
So I said, to start with, do it at my lodge.
Kwa hiyo kwa kwanza itakuwa ni lodge yangu.
Outside, do it at my lodge.
Fanyeni katika lodge yangu kule nje.
Outside.
Nje.
Tables everywhere.
Meza kila mahali.
You bring your suits.
Unaweka suti zako pale.
She brings her beans.
Yeye analeza urembo wake.
Whatever books.
Vitabu.
Whatever you do.
Chochote unachokifanya.
Because God blesses the work of your hand.
Kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono yako.
Number one, we are providing a market for fellow believers.
Jambo la kwanza, tumewezesha soko kwa waumini wenzetu.
Number two, we are trying to know who is who.
Jambo la pili, tunajaribu kujua nani ni nani na una nini.
And what do you have? The devil doesn't like this message.
Shetani hapendi huu ujumbe.
He doesn't like this message.
Haupendi.
The devil wants me to be teaching you on how to speak in tongues.
Unajua shetani anataka niwafundishe jinsi gani kunena kwa lugha.
But you already speak in tongues.
Lakini tayari unanena kwa lugha.
You already speak in tongues.
Tayari unanena kwa lugha wewe.
The problem is you don't know how you are going to pay rent.
Tatizo ni kwamba hujui jinsi gani utalipa kodi.
That's the problem.
Hilo ndio tatizo.
And I don't head that department.
Na siongozi hiyo ambaye yuko katika
The one who is in charge of that department
hiyo idara
is a very successful businessman.
ni mfanyabiashara aliyefanikiwa sana.
Very successful.
Amefanikiwa.
Not in a small way.
Sio katika namna ndogo.
Very successful.
Amefanikiwa sana.
Me, I'm just a covering.
Mimi naangalia tu.
It's terrible to be a beggar
Inatisha kuwa muomba omba omba
when God has blessed your hands.
wakati Mungu amebariki mikono yako.
Tell your neighbor, neighbor, why are you so quiet?
Mwambie jirani yako, jirani, kwa nini uko kimya sana?
Don't despise your church.
Usidharau kanisa lenu.
You may be 200, but the money that comes out as expenditure is a lot,
Mnaweza kuwa 200, lakini fedha inayotoka kama matumizi ni nyingi, ambayo inaenda nje
which goes out. It's a lot.
ni nyingi.
Some of you, you use laki mbili.
Baadhi yenu mnatumia 200,000, baadhi yenu 100,000, baadhi yenu milioni 1, baadhi yenu 500,000.
Some of you laki moja. Some of you 1 million. Some of you laki tano. I'm not saying that you are going to use everything in the church, but at least 50%.
Sisemi kwamba utatumia kila kitu ndani ya kanisa, lakini angalau asilimia 50
Money must circulate among us.
fedha lazima izunguke kati yetu,
Just like our friends, the Muslims, the Indians, the Jews,
kama marafiki zetu wale wa Waislamu, Wahindi, Wayahudi, wa China.
the Chinese. But the problem, the believers find it very difficult to support each other.
Lakini tatizo la waumini wanaona ni vigumu sana kutegemezana wenyewe kwa wenyewe.
Do we have data?
Tunayo data.
When we want an electrician,
Labda unataka fundi umeme, unapotaka fundi ujenzi,
when we want a carpenter, when I want cooking oil, when I want sugar, who sells sugar?
kama unataka mafuta ya kupikia, nikitaka sukari, nani anauza sukari?
Who sells cooking oil?
Nani anauza mafuta ya kupikia?
I'm not going to give her money
Sitampa fedha
as miracle money.
kama fedha miujiza.
I'm going to buy what she's selling.
Nitanunua kile ambacho anakiuza.
By so doing, she will come on Sunday to tithe, and she will help her children.
Kwa kufanya hivyo, atakuja Jumapili kutoa zaka na atasaidia watoto wake.
Come on, give it. Give it up to Jesus. Give it up to Jesus.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Give it up to Jesus.
Mpe Yesu makofi.
I say, give it up to Jesus.
Nasema mpe Yesu makofi.
We may start small, but we are going to grow.
Lazima tuanze kwa udogo, lakini tunaenda kukua.
We shall be powerful.
Tutakuwa na nguvu.
That's what you call networking in the church.
Hiyo ndio maana unaita network ndani ya kanisa.
This Penuel conference, I told you.
Hilo kongamano la Peniel nimekwambia.
I told you. It will not be like any other.
Nilikwambia haitakuwa kama iliyopita.
No, it will not.
Hapana, haitakuwa hivyo.
Invest.
Wekeza.
Buy land.
Nunua ardhi.
Build houses.
Jenga nyumba.
I know you have built one.
Najua umejenga moja.
Why should you be satisfied with one house?
Kwa nini uridhike kwa nyumba moja?
Why?
Kwa nini?
When the grace is still there.
Wakati neema bado iko pale.
The grace to build is still there.
Neema ya kujenga bado ipo.
Build other houses.
Jenga nyumba zingine.
Put them on rent.
Wewe ziwe vizipangishe.
That's part of your income.
Hiyo ni sehemu ya kipato chako.
And also the inheritance to your children.
Na pia urithi kwa watoto wako.
Why should your children be fighting over one house?
Kwa nini watoto wako wapiganie nyumba moja?
They end up selling it.
Wanaishia kuiuza.
You have 4 children.
Una watoto wanne
And you have one house.
na una nyumba moja.
You have anointing to produce children, no anointing to produce houses.
Una upako wa kuzalisha watoto, hauna upako wa kuzalisha nyumba.
Say it again.
Una upako wa kuzalisha watoto, hauna upako wa kujenga nyumba.
Say it again.
Una upako wa kuzalisha watoto, hauna upako wa kujenga nyumba.
Ukizaa watoto watatu lazima ujenge nyumba tatu. Yes. Each one must have an inheritance.
Ni sehemu ya urithi.
A good man will leave an inheritance to his children and his children's children.
Mtu mzuri ataacha urithi wa watoto na watoto watoto wake.
No matter how your children love each other,
Haijalishi watoto wako wanapendana kiasi gani, utakapokufa watagombana tu juu ya ule urithi.
when you die, they will fight over the inheritance. You know what?
Unajua nini?
Because they have got different husbands or different wives.
Kwa sababu wana waume tofauti au wake tofauti, na ushawishi wa mke au mume, na mke pia anashawishi.
And husbands influence. And wives also influence. Partners can divide your children. Partners can divide your children.
Wenzi wanaweza wakawatenganisha watoto.
Yes. So never take your children for granted that they will always be in agreement even after you die.
Kwa hiyo usiwachukue watoto wako poa kwamba watapatana hata baada ya mimi kufa.
No.
Hapana.
Things change.
Vitu vinabadilika.
They may love each other.
Wanaweza wakapendana,
We may be brothers.
tunaweza kuwa ndugu, tunapendana, lakini mwanamke ambaye nimemuoa atanishauri kitu ambacho ni tofauti, na kwa sababu ya amani lazima nikubaliane naye na nisikubaliane na wewe.
We love each other. But the woman I have married will advise me something contrary. And for the sake of peace, I have to agree with my wife and disagree with my brother. Ask your neighbor, neighbor, you are becoming too quiet.
Muulize jirani yako, jirani, unakuwa kimya sana.
It is too early.
Ni mapema mno, mbona?
It's too early to be quiet.
Mapema mno kuwa kimya.
It's too early.
Mapema mno.
I declare to you, you shall never be the same.
Na kutamkia hautakuwa kama ulivyokuwa.
I declare to you, God is making a way where there is no way.
Ninakutamkia Mungu anatengeneza njia. Mungu akunatengeneza.
I declare to you, before the end of this decade, you shall have houses, you shall have farms, you shall have plots.
Ninakutamkia kabla ya kuisha miaka hii 10 utakuwa na nyumba, utakuwa na mashamba, utakuwa na viwanja.
Yes.
Ndio.
What you perceive, what you see, what you perceive is what you conceive.
Unaona nini? Unachokiona, unachokiona, unachokiona ndicho ambacho unakipata.
If you don't see it, you will never get it.
Kama ukioni hauwezi ukipata.
Don't be afraid.
Usiogope.
Jump out.
Weruka.
Jump out.
Weruka.
Be ready to take a risk.
Kuwa tayari kuchukua riski.
Jump into the water.
Nenda katika maji.
Jump into the water.
Ruka katika maji.
Do what nobody is doing.
Fanya kitu ambacho mtu mwingine hafanyi.
Sharabababa.
Hallelujah.
What am I sharing on?
Ninakushirikisha nini?
Trade in the land.
Biashara ndani ya nchi.
Trade in the land.
Biashara ndani ya nchi.
Trade in the land.
Biashara. Fanyeni biashara ndani ya nchi.
I'm a preacher.
I'm a preacher, but I'm going into serious farming.
Mimi ni mhubiri, lakini naingia katika ukulima wa hali ya juu.
God has given me good land
Mungu amenipa ardhi nzuri
by the rivers.
katika mto.
I don't need to be there all the time.
Sihitaji kuwa pale muda wote.
I just need to employ people.
Mimi nahitaji kuajiri tu watu,
Because my primary calling is the gospel.
kwa sababu wito wangu mkuu ni Injili.
Even Paul, he made tents.
Hata Paulo alitengeneza mahema.
So what is your problem?
Kwa wewe tatizo lako ni nini?
The Bible says, oh my God, help me God.
Biblia inasema, Mungu wangu.
Verse 6, read verse 6.
Mstari wa 6 unasema, asubuhi panda mbegu zako.
Invest in the morning.
Yes. Wala jioni usiuzuie mkono wako.
Even in the evening.
Usiuzuie mkono wako.
Even in the evening.
Usiuzuie mkono wako.
Plant.
Panda.
Invest.
Wekeza.
In the morning.
Asubuhi.
Invest.
Wekeza.
In the evening.
Jioni.
Invest.
Wekeza.
Do you know that there are people who don't even work now?
Unajua kuna watu ambao hata sasa hivi hawafanyi kazi.
Money works for them.
Fedha inawafanyia kazi.
Do you know that you can live, you reach a level, you can live on your profits,
Unajua unaweza kufika kiwango ukaishi kwa faida.
on your interests?
Katika ile faida yako. Katika uwekezaji wako.
Even right here in Tanzania, you put money in a fixed deposit account
Hata hapa Tanzania unaweka fedha katika fixed deposit kwa mwaka mmoja.
for 1 year. You negotiate the interest.
Mnapanga ile interest, ile faida.
There is a level the bank manager cannot tell you your interest.
Kuna kiwango benki hawezi kuambia interest yako.
You say, we have to talk.
Unasema hapana, lazima tuzungumze.
The bank manager says, I'm giving you 15.
Yule manager wa benki anakuambia nakupa 15%.
Say, no, I want 20.
Unasema hapana, nataka 20%.
Yeah, but no, we cannot manage that. I said, okay, fine, I'm going to another bank.
Wasema hapana, hatuwezi hiyo. Sawa sawa, nenda benki nyingine.
Okay, we'll give you 17.
Anasema basi tutakupa 17%.
Then you tell your manager, when I give you my money, how much interest are you going to demand on those you are going to lend?
Unaambia meneja wako, nikikupa fedha yangu kwamba mtataka faida kiasi gani kwa wale ambao mnaenda kuwakopesha?
Well, it's 35% or 30.
Anasema labda kama 35%, 30.
Okay, so 30%, and you want to make me 15.
Anasema kama 30% na unataka mnipe mimi 15%, nusu ya fedha.
Half of the money of the, no.
Hapana, hapana, hapana.
I want, okay, last price, 19.
Unasema hapana, pesa ya mwisho 19%.
Then he says, okay, fine.
Wanasema sawa sawa basi sawa.
They negotiate.
Mnapanga.
They are not there to do you a favor.
Hawako pale kukupa wewe faida, wewe ni kukuwezesha tu.
You have to be tough. By the end of the year, the money people are making, businessmen and businesswomen, you would be shocked.
Mwisho wa mwaka fedha ambayo watu wanatengeneza, watu wa biashara, utashangaa.
Others are making more than
We baadhi yao wanatengeneza zaidi
directors get per month.
ya madirector wanaopata kwa mwezi.
Per month as his interest.
Kwa mwezi kama faida yake.
Why?
Kwa nini?
They invested.
Wamewekeza.
But the problem is, we consume everything.
Lakini tatizo ni kwamba tunakula kila kitu.
We are anointed to eat.
Tuna upako wa kula.
We even buy things which are not necessary.
Tunanunua hata vitu ambavyo sio vya muhimu.
You see him buying, you see him driving a very nice Land Cruiser,
Unamwona anaendesha Land Cruiser nzuri
and you compete with him.
na unaanza kushindana naye.
You also go and buy.
Wewe pia unaenda kununua.
Do you know where he got the money?
Unajua wapi amepata hiyo fedha?
You go and borrow,
Wewe nenda, wewe umeenda kwa kopa, lakini yeye akopi.
but he never borrowed. So you are competing with somebody.
Kwa hiyo unashindana na mtu ambaye hujui fedha yake imetoka wapi.
You don't know where the money came from. And you don't know how much money he has in the bank.
Na hujui ana kiasi gani cha fedha katika benki.
He has 100 million.
Ana milioni 100 huyo.
You are competing with him.
Wewe unashindana naye.
And you have nothing.
Na wewe hauna kitu.
You go and borrow from the bank to buy a car.
Uenda kukopa benki ili kununua gari na hauna hata nyumba.
And you don't even have a house. You buy a car, you don't have a house. You don't have a plot.
Unanunua gari, hauna nyumba, hauna kiwanja.
Especially in cities like Lusaka, Dar es Salaam, Nairobi, too much competition.
Hasa katika majiji kama Lusaka, Nairobi na Dar es Salaam, ushindani uko mwingi sana, ambao hamna maana wote, hauna maana yoyote.
For nothing.
If you can manage, buy a new car.
Kama unaweza, nunua gari jipya.
Go ahead.
Naendelea, nunua.
Buy it. If you want to change it, buy it.
Kama unataka kulibadilisha, nunua.
But do it because you can afford.
Lakini fanya kama unaweza.
And that your investments are still in place.
Na ule uwekezaji wako bado uko vile vile.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
I'll be closing shortly. Ask your neighbor.
Nitaenda kuhitimisha hivi karibu. Muulize jirani yako.
Say, neighbor, how many investments do you have?
Muulize jirani, una uwekezaji kiasi gani?
As a man thinks, so he is.
Kama vile mtu aonavyo ndivyo alivyo.
Don't feel bad, because this is the beginning.
Usijisikie vibaya, kwa sababu huu ni mwanzo.
I said this is the beginning.
Nimesema huu ni mwanzo.
I said this is the beginning.
Nimesema huu ni mwanzo.
And some of you already have investments.
Na baadhi yenu tayari mna uwekezaji, mmeshawekeza.
Isaiah 48 verse 17.
Isaya 47 mstari wa 10,
48 verse 17.
Isaya 48:17.
Yes, please. Can you read for me?
Yes. Isaya 48
48.
mstari wa 17.
Yes, please.
Inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israel, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida.
Na kufundisha ili ufanye nini? Upate nini?
Faida.
Profit. Not losses.
Sio hasara.
I declare from today, your life shall be a life of profit.
Ninatamka kuanzia leo, maisha yako yatakuwa maisha ya faida.
A life of profit.
Maisha ya faida.
I break the spirit of hasara in the name of Jesus.
Ninavunja roho ya hasara katika jina la Yesu.
Whatever you touch, there shall be profits.
Chochote unachogusa lazima utakuwa na faida.
Profits.
Faida.
I don't rush to pray for people. I teach first.
Siharakishi kuombea watu, nafundisha kwanza, kwa sababu neno lina nguvu.
Because the word is powerful. The word renews the people's minds.
Neno linafanya upya akili za watu.
Look at this.
Angalia hii.
Oh my goodness. 2 Thessalonians chapter 3,
Wathesalonike wa pili 3.
verse 10 to 12.
Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 13.
Chapter 3, verse 10 to 12.
Aha. 3:10 mpaka 12.
You are a very good interpreter.
Inasema, Thank you sir.
2 Thessalonians chapter 3, verse 10 to 12.
Wathesalonike wa pili 3:10 mpaka 12.
Yes.
Inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
Kwamba Soma tena. Wewe unasoma Biblia au kitabu cha siasa?
Labda tuambie Biblia zao zimesemaje.
Ni Biblia au ni kitabu cha siasa? Soma tena. Tuonyeshe Biblia kama ni Biblia.
Ni Biblia.
Haya basi sasa soma.
Inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu Tuliwaagiza neno hili ikiwa mtu hataki kufanya kazi,
tulisema nini? kwamba kama hutaki kufanya kazi,
basi mtu huyo asile chakula.
Usile chakula, usiniombe hela. Kama hutaki kufanya kazi, usiniombe hela. Don't ask me for money.
Usiniombe fedha.
You have power.
Una nguvu.
You have energy.
Una nguvu.
You have ability.
Una uwezo.
But you are lazy.
Lakini wewe ni mvivu.
No.
Hapana.
Go ahead.
Mstari wa 11 inasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu.
Wako watu kwenu. Sijui kama wapo hapa.
Tutawauliza. Waendao bila utaratibu.
Wanaenda bila utaratibu. Busy bodies.
Hawana shughuli zao wenyewe.
Hawana shughuli zao wenyewe, busy bodies.
Lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Soma tena, soma, anza usome vizuri.
Inasema hivi. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu.
Sijui kama hapa wapo.
Tutawauliza tena baadaye.
Waendao bila utaratibu.
Bila utaratibu.
Hawana shughuli zao.
Wait, wait, wait. Bila nini?
Utaratibu.
Utaratibu. Asubuhi amefika nyumbani kwako. Amekuja kukuombea. Ni wakati wa chakula cha asubuhi, breakfast. They eat the breakfast.
Wanakunywa chai na wewe.
Lunch in another house.
Chakula cha mchana katika nyumba nyingine.
Busy bodies.
Wana shughuli nyingi.
Go ahead.
Waendao bila utaratibu hawana shughuli zao wenyewe,
Hawana shughuli zao wenyewe.
lakini wanajishughulisha na mambo ya watu wengine.
Na watu wengine jamani. Go ahead.
Basi tuwaagiza hao,
Tunawaambia nini?
tunawaagiza na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo.
Kwamba na kuwaonya. Nimekuja kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo. Hapa Living Water, hapa Dar es Salaam, ninawaonya katika jina la Yesu.
Watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Wale chakula chao wenyewe wajifanyie kazi, alafu wale chakula chao wenyewe watende kazi kwa utaratibu. Umesikia? Come on, give it up to Jesus. Give it up to Jesus.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Give it up to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Prophesy by the power of God.
Ninatoa unabii kwa neema ya Kristo.
God will open doors.
Mungu atafungua milango.
He will raise men and women from the dust, from the dust, and make them great.
Atainua wanaume na wanawake kutoka mavumbini, kutoka mavumbini na kufanya wakuu.
Sit down.
Keti.
When my wife passed away, a friend of mine phoned me from UK.
Mke wangu alipofariki, rafiki yangu akanipigia simu kutoka Uingereza.
Said, my brother, I have heard what's happening.
Akasema, kaka yangu, nimesikia kilichotokea.
What can I do to help?
Nifanye nini ili nikusaidie?
This is Strive Masiyiwa,
Huyu ni Strive Masiyiwa,
a billionaire in dollars, flies his own jet.
ni bilionea kwa dola. Anaruka na ndege yake mwenyewe.
I was praying with him, praying for him, together with my wife in Harare.
Nilikuwa nikiomba naye, nikimwombea pamoja na mke wangu katika kule Harare.
At that time he was nobody.
Wakati huo alikuwa sio chochote.
But this time, presidents want to talk to him.
Lakini wakati huu marais wanataka kuongea naye.
And he says, I don't have time.
Na anasema sina muda.
I don't have time.
Sina muda.
Hallelujah.
Hallelujah.
He phoned me. And I said, my brother, I'm just okay.
Akanipigia simu. Akasema, ndugu yangu, niko sawa.
Maybe you can help buy me a ticket for my daughter going back to school.
Nikamwambia labda unaweza ukamnunulia ticket mtoto wangu aweze kuja.
The following day it was done.
Siku iliyofuata ikawa imeshakamilika hiyo.
Hello?
Hello?
And I don't call him and I don't phone him.
Lakini simpigii.
I have his number.
Ninao namba yake.
Brother, be calling me.
Lakini ananipigia mimi.
He says, you must be calling me.
Anasema inabidi wewe unanipigia.
Listen.
Sikiliza.
I'm not going to look to him.
Mimi sitamtegemea yeye.
I'm not going to depend on him.
Mimi sitamtegemea yeye.
I'm going to work with my hand.
Mimi nitafanya kazi kwa mikono yangu.
And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
When God moves others to help me, the Lord be glorified.
Mungu akiwaleta watu kunisaidia, jina lake litukuzwe.
They are planting. They will harvest.
Wanapanda, watavuna.
And I decree, you shall be one of them.
Na ninatangaza, utakuwa mmoja wao.
You shall be one of them.
Utakuwa mmoja wao.
You shall be one of them.
Utakuwa mmoja wao.
Tanzania is open to you.
Tanzania imefunguliwa kwa ajili yako.
Live in the land.
Ishi ndani ya nchi.
Trade in the land.
Fanya biashara ndani ya nchi.
Invest in the land.
Wekeza ndani ya nchi.
Sit down.
Keti.
Why should we just be watching?
Kwa nini tu tunaangalia tu?
Only Arabs in our country.
Waarabu katika nchi yetu.
Only Indians and other people in our country prospering, and we ourselves just watching and doing nothing.
Wahindi tu na watu wengine katika nchi yetu ambao wanastawi, na sisi wenyewe tunaangalia tu na hatufanyi chochote.
Start from somewhere.
Anzia sehemu fulani.
And do not despise the day of small beginning.
Na usidharau mwanzo mdogo.
I did not say go and resign from where you are working.
Sikusema uende ukaache kazi kutoka kule unapofanya kazi.
No. You don't move from something into nothing.
Hapana. Utoke sehemu yoyote kwenda katika popote.
Begin to prepare yourself.
Anza kujiandaa.
7 years.
Miaka 7.
You already have experience.
Unayo tena una uzoefu.
You can start your own thing.
Unaweza kuanza kitu chako.
But before you start, before you jump into it, start it whilst you are working.
Lakini kabla ya kuanza, kabla ya kukiendea, Anza wakati unafanya kazi.
1 Samuel 10:7.
Samueli wa kwanza
10:7.
27.
1 Samuel 10 verse 7.
Samueli wa kwanza 10:27.
Yes, I'm just remaining with one verse and we are praying.
Na nimebakiwa na verse moja tutaomba.
One verse. Yes.
Samueli wa kwanza
10 verse 7.
10:7. Inasema, basi hapo ishara hizi
Ishara hizi
zitakapotukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Do whatever your hand finds to do.
Fanya uonavyo vyema, Kwa sababu Bwana yu pamoja nawe.
because the Lord is with you. God is with you.
Bwana yu pamoja nawe.
But the one to do, it's you.
Lakini wa kufanya ni wewe.
It's not God.
Sio Mungu.
God is just with you.
Mungu yuko tu pamoja na wewe Kukubariki.
to bless you. But the one to work is you.
lakini wa kufanya kazi Ni wewe.
Here's the last scripture for today.
Hili ni andiko la mwisho Kwa leo.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Mhubiri
chapter 9 verse 10.
9:10. Inasema Mhubiri 9:10 inasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote.
Read that again. Read that again.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote.
whatever your hand finds to do, do it with all your mighty. So in other words, your hands must find something to do.
Kwa maneno mengine, mikono yako lazima itafute kitu fulani cha kufanya.
Good to see you. Find something to do.
Tafuta kitu cha kufanya.
I know you are working.
Najua unafanya kazi.
But the problem is, what you are doing is owned.
lakini tatizo ni kwamba unachokifanya Ni cha zamani.
Your hands are owned by somebody.
Mikono yako Inamilikiwa na mtu mwingine.
The one you are working for.
Ambao unamfanyia kazi.
And that's what Jacob said to Laban.
Na hicho ndio ambacho Yakobo alisema kwa Laban.
I have worked for you 20 years.
Nimekufanyia kazi wewe miaka 20.
Before I came, you had nothing.
Kabla sijaja, haukuwa na chochote.
Look at what Jacob says to Laban.
Angalia Yakobo alichosema kwa Laban.
God has blessed you wherever I have gone.
Mungu amekubariki kokote ambako mimi nimekwenda.
Not God has blessed me.
Sio kwamba Mungu amenibariki mimi.
God has blessed you.
Mungu amekubariki wewe Wakati ambako mimi nimekwenda.
Where I have gone. Because I'm a tither.
Kwa sababu mimi ni mtoa zaka.
Therefore, he blesses the work of my hands.
Kwa hiyo anabariki kazi ya mikono yangu.
But the only problem, my hands are owned by you.
Lakini tatizo ni kwamba mikono yangu inamilikiwa na wewe.
So my works are owned by you.
Kwa hiyo kazi zangu zinamilikiwa na wewe.
I don't have any work of my own.
Sina kazi yoyote ya kwangu mwenyewe.
Then Laban says, name your wages.
Alafu Laban akasema, taja mshahara wako, nitauongeza.
I will increase. Then he said, excuse me, it's not time for wages.
Alafu akasema, tafadhali, sio muda mshahara huu, ni muda wa hisa.
It's time for shares. I want shares.
Nataka hisa.
I'll take some of the animals that are spotted, that are striped, that will be my salary.
Nitachukua baadhi ya wanyama ambao wana madoadoa, ambao wana marakaraka, Alafu hiyo itakuwa ndio mshahara.
It's time to start my company.
Sasa ni muda wa kuanzisha kampuni yangu.
It's time to start my business.
Hii ni muda wa kuanzisha biashara yangu.
I've learned enough experience
Nimepata uzoefu wa kutosha
for being with you for 20 years.
kwa kuwa na wewe kwa miaka 20.
It was enough experience.
Imekuwa ni uzoefu wa kutosha.
You have worked in that restaurant for 10 years.
Umefanya kazi hapo miaka 14.
You can't start your own restaurant.
Huwezi kuanzisha mgahawa wako mwenyewe.
You have been teaching for the last 15 years.
Umekuwa ukifundisha kwa miaka 15 iliyopita.
You can't start your school.
Huwezi kuanzisha shule yako.
You have been the best doctor in town.
Umekuwa daktari bingwa hapa mjini.
You can't start your own.
Huwezi kuanzisha ya kwako hospitali yako.
In my family, I now have 4 doctors.
Katika familia yangu, Sasa na madaktari 4.
My children. And I'm telling them, we're going to have our own hospital.
Watoto wangu. Nawaambia, Tutakuwa na hospitali yetu Hivi karibuni.
very soon. High class.
Ya juu kabisa.
But get the experience now.
Lakini pateni uzoefu.
Do the best where you are working.
Fanyeni kazi iliyo bora kule mnafanya kazi.
Learn all you can learn. But know where you are going.
Jifunzeni yote mnaweza kujifunza. Lakini jueni wapi mnaelekea.
Tomorrow, I'll be sharing and praying for the next one.
Kesho nitakushirikisha na kuomba kwa inayofuata.
I shared to you today.
Leo nimekushirikisha.
Live Trade.
Kaeni Fanyeni biashara.
And I dwelt on trade.
Na nikadumu katika kufanya biashara.
Tomorrow, I'll dwell on acquire property,
Kesho nitadumu katika kupata mali,
acquire houses, acquire farms, acquire properties.
kupata nyumba, kupata mashamba, kupata mali,
And I'll be releasing an anointing for properties tomorrow.
na nitaachilia upako wa mali kesho.
But how do you acquire property
Jinsi gani unaweza kupata fedha, mali bila kufanya biashara, bila kuwekeza?
without trading, without investing? Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
Baba, son, just go ahead and pray. Talk to him, talk to him.
Omba, omba. Huko. Katika jina la Yesu, nenda mbele za Mungu uombe.
Just talk to him about your own life.
Zungumza naye juu ya maisha yako mwenyewe.
As you look at your life now,
Unapoangalia maisha yako,
even those who are watching me online
hata wale ambao wanatazama katika mtandao na katika TV,
and television, as you look at your own life,
unapoangalia maisha yako mwenyewe,
you realize you are living in the land.
utagundua unaishi katika nchi,
The land that is open to you.
nchi ambayo iko wazi kwa ajili yako,
But you have never seized the opportunities in the land.
lakini hujawahi kuipata fursa
In the land.
katika hiyo nchi,
Our land.
katika nchi yetu.
I am praying for the first group that God will open your eyes
Ninaomba kwa kundi la kwanza kwamba Mungu atafungua macho yenu
and you will see opportunity
na mtaona fursa,
because they are there.
kwa sababu ziko pale.
Don't say they are not there.
Usiseme kwamba hamna fursa, hawewe uzioni tu.
You don't just see them. Rabba shalababa. I'm going to pray in the name of Jesus that the Lord will open your eyes.
Nitaenda kuomba katika jina la Yesu kama Mungu atafungua macho yako, utaziona fursa
You will see the opportunity. And God will give you ideas.
na Mungu atakupa mawazo
And he will give you the faith.
na atakupa imani.
And I'm also going to pray that God will give you a shift.
Pia nitaenda kuombea kwamba Mungu atakupa uhamisho.
You will shift.
Utahama, utahama, utahama kutoka kula mpaka kwenda kufanya biashara.
You will shift. You will shift from consuming to trading. You will start from somewhere,
Utaanzia mahali fulani,
no matter how small it is.
haijalishi ni kidogo kiasi gani.
Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
Father, I give you glory.
Baba, nakupa utukufu.
By the anointing of this word, I break the yoke of poverty.
Achilia upako juu ya neno hili. Ninavunja nira wa umaskini, ninavunja nira ya tamaduni ambayo imewaweka watu wako katika kiwango hicho hicho.
I break the yoke of tradition that has kept your people on the same level. Father, forgive us when we have not supported each other
Baba, tusamehe ambako hatujawahi kutegemezana wenyewe kwa wenyewe hapa kanisani.
in the church. Forgive us, Lord, when we have not supported each other in the body of Christ.
Tusamehe Bwana wakati ambao hatujategemezana wenyewe kwa wenyewe katika mwili wa Kristo.
And yet we are a body.
Na sasa pia bado ni mwili.
I see the Lord releasing an anointing
Ninaona Bwana akiachilia upako wa kutengeneza utajiri, wa kutengeneza utajiri, sio kwa ajili yako tu mwenyewe, lakini kutegemeza nyumba ya Mungu na ufalme wa Mungu.
for wealth creation. Wealth creation. Not just for your sake, but to support the house of God and the kingdom of God. Live in the land.
Ishini ndani ya nchi.
Trade in the land.
Fanyeni biashara ndani ya nchi.
Invest in the land.
Wekezeni ndani ya nchi.
And tomorrow we shall be praying on properties.
Na kesho tutakuwa tukiomba ya juu ya mali.
But today, I want to pray for you
Lakini leo nataka nikuombee,
because you are moving to the next level where you have never been.
kwa sababu unaenda katika kiwango kingine ambako hujawahi kuwepo.
Some of you, you are already businessmen.
Baadhi yenu tayari ni wafanya biashara.
Some of you, you are already businesswomen.
Baadhi yenu tayari ni wafanya biashara.
Some of you, you are already trading.
Baadhi yenu tayari mnafanya biashara.
But the Lord says, you are going to another level.
Lakini Bwana anasema unaenda kwenye kiwango kingine.
You are going to another level.
Unaenda kwenye kiwango kingine.
And God shall expand your investments.
Na Mungu atapanua uwekezaji wako.
Even where things are tough and rough.
Hata pale ambako mambo ni magumu na mabaya, Bwana
The Lord shall expand your investments.
ataongeza uwekezaji wako.
Shall enlarge your investments.
Atakuza uwekezaji wako.
Oh yes.
Ndio.
You shall testify.
Utashuhudia.
You shall testify.
Utashuhudia.
You shall testify.
Utashuhudia.
Begin to pray. Begin to pray.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Pray loudly, pray loudly, pray loudly, pray loudly.
Anza kuomba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Randoro sharabaka sata. Begin, I can't hear you. Just begin to pray.
Sikusikii, sikusikii, anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Just pray, just pray, just pray, just pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Things are happening in the house.
Vitu vinatokea katika nyumba.
Things are happening in the house.
Vitu vinatokea katika nyumba.
Things are happening in the house.
Vitu vinatokea katika nyumba.
Randoro shataba. Randerebe shataba. Randerebe, pray, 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 pray. Shalabo.
Omba, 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 omba.
Randerebebe sharaba.
Omba, omba.
Shanderebebe rikandaraba. Randerebe shenderebebe shandarababa. Randerebe seterebebe sharabakasande. Pray, pray, pray. I feel like praying just for the next 5 minutes.
Omba, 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 omba.
For the next 5 minutes.
Kwa dakika 5 zijazo.
You are connecting. You are connecting.
Unaungamanishwa, unaungamanishwa, unaungamanishwa kwa muujiza wako.
You are connecting to your miracle. You are connecting to your anointing.
Unaungamanishwa katika upako wako.
You are connecting.
Unaungamanishwa.
Sharabababasha. Shandarabababa. Tomorrow, tomorrow.
Kesho, kesho, kesho.
Oh, pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
Tomorrow, tomorrow.
Kesho, kesho, kesho.
You are bringing a seed.
Unaleta mbegu.
You are bringing a seed for the next level in your investments.
Unaleta mbegu kwa kiwango kipya katika uwekezaji wako, kwa kiwango kipya katika biashara zako.
For the next level in your trading. Oh yes.
Ndio.
You are moving to the next level.
Unaenda mbele kwa kiwango kingine.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
You are not a beggar.
Wewe sio omba.
You are not a beggar.
Wewe sio omba omba.
You are not a beggar.
Wewe sio omba omba.
Tomorrow, I will be praying for people.
Kesho nitakuwa nikiombea watu.
Tomorrow, I'll be praying for people.
Kesho nitakuwa nikiombea watu.
Randoro Shata. Today, I was just preparing you.
Leo nitakuwa nakuandaa.
But tomorrow, I'll be praying for people.
Lakini kesho nitakuwa nikiombea watu.
I'll be releasing an anointing.
Nitakuwa nikiachilia upako.
An anointing of investments.
Upako wa uwekezaji.
An anointing of properties.
Upako wa mali.
An anointing of millionaires and billionaires.
Upako wa milionea na mabilionea.
We shall have billionaires to the glory of Jesus in the house of God.
Tutakuwa na mabilionea kwa ajili ya utukufu wa Yesu katika nyumba ya Mungu. Hey.
Sharabakashata. Jesus. Lift up your hand.
Inua mikono yako.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
You gave me this word.
Umenipa neno hili.
I did not come to entertain your people.
Sikuja kuwafurahisha watu wako.
I did not come to manipulate your people.
Sikuja kudanganya watu wako.
Because I stay in your word.
Kwa sababu nimekaa katika neno lako.
And I only speak that which you give me.
Ninazungumza kile tu ulichonipatia.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Out of this church and the body of Christ, you will do something that has never happened.
Kutoka katika kanisa hili na mwili wa Kristo, utafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Jesus. Yes. I'm not collecting seeds today.
Sitakusanya mbegu leo.
I'm not collecting seeds today.
Sikusanyi mbegu leo.
But I'm preparing you for tomorrow.
Lakini nakuandaa kwa ajili ya kesho.